Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwepo kwa unyanyasaji wa kijinsia ambao uko katika form au hali ya verbal abuse, maneno, au physical abuse, mwili kupigana, au emotional abuse, kuumizana hisia. Kuna uwezekano mkubwa rate hiyo ikaongezeka kipindi hichi, lakini hususan kwa familia ambazo zimekuwa zina shida. Sio kwamba kipindi hichi kinaweza kikaibua, ila kipindi hichi kinaonyesha tu zile familia ambazo zilikuwa zina nyufa. Mara nyingi mitikisiko inavyokuja, nyumba zinazoanguka si kwamba zimeanza kuwa dhaifu kipindi kile, ila mtikisiko unaonyesha udhaifu uliokuwepo kabla. Kwa hiyo familia ambazo zimekuwa hazina malezi madhubuti, familia ambazo zimekuwa wanandoa hawana mahusiano madhubuti, familia ambazo zimekuwa hazina mawasiliano mazuri baina ya wanandoa, zina nafasi kubwa sana ya kuibua unyanyasaji wa kijinsia pande zote, si tu kwa mwanamke lakini hata kwa mwanaume, si tu kwa mwanamke au mwanaume lakini hata kwa watoto. So hichi ni kipindi ambacho baba ambaye alikuwa sio mlezi mzuri na hana ile tunaita nini parenting styles au disciplining style, namna bora za kuadabisha, kwa sababu yuko muda mrefu ataona makosa mengi kwa watoto. Kwa watoto watachapwa, watatukanwa, watabezwa, watawakebehi. Kwa hiyo watoto nao wata experience verbal, emotional and physical abuse. Lakini vile vile mwanaume huyu anaweza kufanya kwa mke wake. Mwanamke pia ambaye alikuwa hajazoea kuona mume wake nyumbani mara zote na wana issues pamoja, anaweza hichi kipindi ndio akawa ana matusi, anakebehi, anakejeli, vitu ambavyo havizungumzwi lakini ni abuse, ni unyanyasaji kwa mwanaume. Kwa hiyo ninakubaliana kwamba kuna uwezekano kipindi hichi abuse au unyanyasaji ukawa mwingi sana, lakini tunaepuka vipi? Ni uelewa. Ni uelewa kwamba tunaweza tukaamua kufanya kipindi hichi kikawa kipindi cha kuboresha mahusiano yetu na kutuleta karibu zaidi kuliko kutugawanyisha. Ni vizuri familia ziwe na mawasiliano mazuri, ni vizuri familia ziwe na masikilizano, ni vizuri watafute vitu na mbinu za kuweza kuwaweka pamoja zaidi kuliko kuwagawa. Kama hivyo vikifanyika, kuna uwezekano mkubwa sana baada ya kipindi hichi cha kuwa pamoja, ndoa zikawa bora zaidi kuliko kuwa dhaifu zaidi.